Marafiki zako ni wa aina gani? Marafiki zako ni sampuli gani? Ni wale ambao ni wa kuuma na kupuliza kama panya ama namna gani? Maana kuna marafiki wengine wanakuja katika maishani mwako kwa sababu ile kitu ambacho uko nayo. Nakwambia watakuwa wanakuuma polepole wakipuliza, wanakuuma wanapuliza, mpaka siku ile watahakikisha ya kwamba umerudi chini, umefilisika kabisa. Na utakapofilisika hautaona waona tena. Hakuna mahali utawaona, wataenda kuenda wakiendanga. Hao ni wale ambao wanauma wakipuliza kama panya. Na kuna wengine ambao katika maishani wanakuja katika maishani mwako, kazi yao ni kuchunguza vile maisha yako ilivyo, ya kwamba fulani anaendelea namna gani, jamii ya fulani inakaa namna gani, kazini pa huyu jamaa ama pa huyu dada panakaa namna gani. Na akiona ya kwamba unaendelea vizuri, atafanya juu chini, kama ni kazi anahakikisha ya kwamba umefutwa katika hiyo kazi. Atafanya juu chini, kama ni nyumba yako inaendelea mzuri, anafanya juu chini ya kwamba ameharibu kila sehemu. Anadunga dunga pande huu na anarudi anadunga pande hii, ya kwamba ahakikishe nyumba hiyo hakuna mahali imeenda, ya kwamba imeharibika kabisa. Hao ni wale wa kuharibu kabisa. Hawataki kuona mtu akiendelea. Lakini wakikuja karibu na wewe wanajifanya ni marafiki wazuri, mnafurahia, mnacheka pamoja, mnafanya chenye mnafanya pamoja, lakini si warafiki, ni manafiki ama ni wanafiki. Wako tu hapo kukufurahisha kwa macho, lakini kindani ni mnyama, ni mnyama kabisa. Na kuna wengine wanakuja katika maishani mwako kutafutilia vitu vya kuenda kutengeneza topic ya kuzungumzia kule nje. Wanakuja kung'oa vitu kutoka kwako wakienda kutengeneza topic za kuzungumzia katika vikao pale nje. Hao ni mabackbiters, wale wanakuuma kimgongo pale pale nyuma. Wanakuja wanachukua, waenda kuzungumzia katika vikao zao kule nje. Nakwambia wanaenda wanatengeneza mambo hata yenye hakuna. Chungana sana na watu kama hao. Chungana nao sana. Na pia kuna wengine ambao wanakuja, mtaenda mtakula pamoja, mtasherehekea pamoja wakati wa furaha, wakati mambo ni mazuri zaidi, mpaka utakuwa unapewa tujina tuzuri zaidi. Hey, namna gani mkubwa? Ah, chairman namna gani? Majina yatakuwa ni mazuri zaidi wakati kuna shilingi, kuna hela katika mfuko wako, wakati unaonekana kana kwamba kuna mambo mazuri katika mbele yako. Atakuja, atafurahia pamoja na wewe. Nimesema ya kwamba atakuita mpaka majina yote ambayo hata haujaiitwa na mtu mwingine pale nje. Ni aje boss? Ni aje brother? Majina mazuri yale yote watakupatia. Lakini filisika, kosa kitu, haujui penye huwa wanakimbilia, hata hujuangi wakienda. Wanakutokanga polepole wakiendaga, hautawaona tena. Na kuna yule rafiki ambaye ni wa kweli, kuwe jua kuwe mvua, atastick kwa upande wako. Atasema ya kwamba ulinisaidia na mimi lazima nitakusaidia. Ulishikana pamoja nami wakati nilikuwa na shida, na mimi lazima nishikane pamoja nawe wakati huu ambao uko na shida. Huyu ndio rafiki. Hao wengine wote ni wanafiki. Ni marafiki tu kwa kinywa, kwa kuzungumza, lakini kwa matendo wako mbali sana na wewe. Hamtapatana hata kidogo kwa matendo, wako mbali zaidi, mbali zaidi. Kwa hivyo ni vizuri sana uangalie na uchunguze kiundani ya kwamba hao marafiki ambao unawaita marafiki zako ni wa aina gani? Ni wale wa kukuuma kwa mgongo? Ni wale wenye vikao vya kuzungumzia maisha yako? Ni wale ambao wako pale kwa ajili ya kile kitu ambacho uko nacho? Chunguza vizuri sana uangalie. Maana mimi nikiangalia nione ya kwamba wewe ni wa kuniumauma kwa mgongo, hatutapelekana.
I better change my direction na kutupilia mbali kabisa. Nikipata ya kwamba wewe ni wa kuchunguza maisha yangu, kuangalia vile maisha yangu yanavyoendelea na kupeleka katika vikao pale, you better stay away from me. Kaa mbali sana na mimi. Na nikiangalia nipate ya kwamba yani unazunguka tu pamoja nami, unakaa tu pamoja nami kwa sababu ya ile shilingi 10 ambayo niko nayo, kwa sababu ya mambo mazuri ambayo niko nayo ya kukufurahisha wewe. Lakini wakati hayo mambo yameisha, unanitoka, unanikimbia. Ai, nakwambia tunatokana hapo hapo, tunapoteana kabisa. Mi naenda zangu, tembea njia yako, I walk my own way. Na tuwezi endana. Lakini nikiona ya kwamba una stick pamoja nami katika kila hali, tutapelekana vizuri. Kwa sababu rafiki ni yule ambaye atakaa pamoja nawe katika kila hali, kuwe jua, kuwe mvua. He will or she will always be on your side. Atakuwa pale ama atakuwa upande wako kila wakati. Yawe mazuri, yawe mabaya, mtaendana ama mtapelekana pamoja naye. Kwa hivyo, chunguza marafiki zako vizuri, wasije wakakuumiza dakika ya mwisho, na pia ukajipata taabani dakika ya mwisho. Barikiwa sana.